Refresh.
Okay, so aside from that, on the other side tupo na Martin Kadinda, na of course unajua weekend hii iliyoisha ilikuwa ni Swahili Fashion Week msimu wa 14 mwaka huu 2021. Miongoni mwa mwanamitindo ambaye alikuwepo ni pamoja na Martin Kadinda. Last year tuliona ulitambulisha vazi lako, collection yako ya Vanguard katika jukwaa la Swahili Fashion Week mwaka jana, ambapo ilikuwa poa kabisa and it was so good, lakini kwa mwaka huu tumeona kimya, hatujaona kabisa ukitambulisha vazi lolote katika jukwaa la Swahili Fashion Week. Why is that?
Ni kwa sababu it takes some time kuweza kutengeneza collection, na mwaka huu nimempoteza mama yangu. Kwa hiyo muda ambao ningekuwa labda nimekaa kutengeneza collection kipindi ambacho nilikuwa na grief for my mom. Kwa hiyo nimejikuta mpaka kipindi kinafika cha show tayari nina muda mchache sana kuweza come up na collection. Ukiangalia designer mkubwa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nimeamua kupumzika, lakini kwangu nahisi ni wakati mzuri wa kuweza kuangalia designer wenzangu wanafanya kitu gani, kwa sababu miaka yote ambayo nakuwa naonyesha nguo nakuwa niko busy kuangalia collection yangu, lakini kwa mwaka huu napata nafasi ya kuangalia designer mmoja baada ya mwingine. Jana sikuwepo kwa sababu nilikuwa na kazi, lakini leo nipo na kesho nitakuwepo. Kwa hiyo naamini inaweza kupatikana Vanguard nyingine.
Huwa manake huwa anatumia muda mrefu sana kuandaa,
Ndio, na tumechukua muda kwa sababu unajua Fashion Week ni time ambayo inaenda kuonyesha ni kitu gani unaenda kukifanya kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo lazima kuna trend nyingi ambazo unataka kuzicreate. Kwa hiyo maana yake lazima unakuwa na collection nyingi ambazo unakuja kudecide ni ipi unaenda kuitumia. Kwa hiyo sio kama nakuwa nimefikiria collection hiyo mwenyewe, labda ninazo tatu then ndo naamua. Mfano kama mwaka jana nilikuwa na collection inaitwa Chereko na nilikuwa na Vanguard. Kwa hiyo nikaamua kudo Vanguard, Chereko ikawa imebaki huko. Kwa hiyo always unakuwa it takes some times.
Lakini pia amejibu walimwengu ambao wanadai kwamba hawaoni support ya mastaa na wasanii wakubwa katika showcase ya fashion show, example Swahili Fashion Week. You know, tunaonaga hata fashion show, let's say New York Fashion Week, Paris Fashion Week na zingine nyingi, kuna kuwa na mastaa ambao wanakuwepo nao katika runway. Tuliona hata Wizkid alishawahi kupita katika runway ya Dolce & Gabbana huko Uingereza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunazoea kuona. I remember hata mwaka jana katika Swahili Fashion Week, Nedy Music tulimuona alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipita katika runway ya Swahili Fashion Week. So Martin, what do you have to say?
Ipo ukitaka kuangalia Diamond kashafanya hiyo, Wema kashafanya. There's a lot of stars ambao washafanya, Jokate kashafanya. Lakini nategemea tu na season yako iko vipi na collection yako inataka kitu gani. Kwa mfano kama mimi mwaka jana nimemtumia one of the biggest model. Kwa naamini tu ni kwamba ni collection inataka kitu gani. Mfano leo nikisema natengeneza look kwa ajili ya hip hop, nitamtafuta mtu kama G Nako, nitamtafuta mtu kama Lunya ambao naamini wana hiyo set ya kuweza kupenda kile ambacho nakifanya. Kwa naamini tu ni collection inataka nini ndio unaweza kuwatumia watu kama hayo. Na pia kitu kingine ukumbuke, inapokuja kwenye fashion it's about the designer trend unayokutengeneza. It's not about you kumpromote mtu mwingine. Kwa sometimes lazima iendane na kile ambacho unakifanya. Yes.
lakini sio changamoto kwa wao watu kwa connect na hii.
They are very available. They are very available. Kwa upande wangu sidhani kama nina mtu ambaye naweza nikamhitaji kwenye show akaniambia haiwezekani, kwa sababu kwanza wengi nimefanya nao kazi before hawajawa fulani na fulani. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo tunasema wale ni wanafamilia wa brand ya Martin Kadinda.
And once again, nikukumbushe kuendelea kutumia Infinix Note 11 and Note 11 Pro. Kama bado haupo nayo, basi hakikisha unajipatia ya kwako katika maduka yote ya Infinix. Well, Note 11 Pro ni bonge moja la simu, yani iko portable kwanza yenyewe ukiiona very classy. Ukiangalia mwonekano wake uko bien. Kwa hivyo make sure unajipatia simu yako. Charge yake, well, battery yake ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu, bila kusahau kamera yake kama hivyo megapixel 64, ina uwezo wa kurekodi video HD, bila kusahau kwenye upande wa storage yake ambayo ni GB 128 pamoja na RAM ambayo ni GB 8, inatosha kabisa wewe kudownload vitu vyako, applications zako za kutosha na simu yako yet isijae. Kwa hivyo grab yours kwa bei nafuu kabisa katika maduka yote ya Infinix. Lakini pia Serengeti Premium Light wanakujia na DJ Compi Winners Tour ambapo inafanyika katika msimu huu wa sikukuu katika mikoa 6: Arusha, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Make sure you do not miss. Tell a friend to tell a friend not to miss. It's going down. It's party after party after party. Kutakuwa na celebrations na muziki na burudani kutoka kwa legendary DJs, wasanii pamoja na celebrities mbalimbali. Kwa hivyo make sure you do not miss. More details unaweza kuwatembelea katika kurasa zao za kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Another thing, usisahau kuendelea kutumia mafuta ya Radiant popote ulipo. You see, you gotta slay.
You gotta look smart. Pendeza kupitia mafuta ya Radiant yanayofanya nywele zako kubaki kunawiri muda wote, unakuwa smart. Yanapatikana katika maduka yote, saluni zote Tanzania nzima. And lastly, mega shout outs to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee, na Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Vodacom, pamoja tunaweza. And that's it for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shouts to the team, the man behind the camera anaitwa Rama, pamoja na Awabi, my main Refresh producers CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Said Dizal. Thank you so much for watching. This is Aliyah. Tukutane tena kesho right here on Wasafi TV.
Refresh.